Vipi, mbona uko mbali sana? Unahitajika pale.
Sasa Mr. Manyanya kachanganyikiwa kinoma noma kwa sababu ni wakati ambao alikuwa akifikiria vitu vingi sana, hususa katika upande wa namna ambavyo maisha aliyopitia vitu vingi kweli kweli. Kwa hivyo baada ya pale basi hali imekuwa ni tete kinoma kwa sababu kaona majamaa ambao wamevalia kinamna fulani hivi kama vile wapelelezi. Kwa hivyo hali hiyo imeweza kumsababishia aweze kuchanganyikiwa sana. Sasa hii inakwenda kuibua hisia nzito sana kwa sababu ni jambo ambalo hakulitegemea, lakini kitu cha kipekee ni kwamba ni tofauti kabisa na anavyofikiria. Hawa majamaa wamekuja tu kama kutafuta dili za kuweza kuhakikisha wanafanya harakati zao, lakini haihusiani kabisa na Manyanya na ishu yake, kwa sababu Manyanya ishu yake tunajua kabisa kwamba Kathy mwenyewe tayari ameshafika kutupwa kule jela. Lakini kwa hivyo habari njema ambazo tunazotegemea zitakuja ni za kumwambia Mr. Manyanya kwamba aidha Kathy ndio mtuhumiwa ambaye amehusika kwenye zile issue na nini. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho tunachokusubiria. Lakini Mr. Manyanya kwa upande wa namna ambavyo yeye anavyofikiria basi ni tofauti kabisa, kwa sababu yeye anawazwa aidha anakuja kukamatwa, kitu ambacho sio kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Ikiwa ni mara yako kwanza kabisa kuweza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, pia hakikisha unakuwa na sisi hasa kuweza kufahamu kile kinachojiri, hasa kuungana sisi, lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, hasa au ukitufahamisha kwa upande wako binafsi namna gani mambo yanavyokwenda. Lakini pia mimi hapa kazi yangu ni kuweza kufahamisha kile kinachojiri, hasa tukipitia uchambuzi kwa kina. Basi tuweze kuanza moja kwa moja, hasa tukiangazia uchambuzi kwa kina juu ya mambo mengi sana ambao yaliyojiri. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze sasa. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Sekela ambaye ni rafiki yake wa karibu kabisa na Violet. Akamfanyia mpango Mwanji. Mwisho wa siku Mwanji kapiga vitu kwa nguvu kweli kweli. Kwa hivyo kiufupi hilo swala limeweza kumuumiza Violet. Sasa Sekela yeye anaujua ukweli wote, na hii ipo kwenye marafiki. Unaweza kuwa na rafiki hivyo na hivyo. Kwa mfano mimi ni miongoni pia mwa watu ambao kidogo ni muda mrefu sana ambaye niliwahi kuwa na rafiki mmoja hivi wa kike ambaye alinipa namba za rafiki yake hasa niweze kumtongoza. Kwa hiyo akana nisetia mipango na niambia kila kitu kwamba sasa hivi ametoka, sasa hivi kaja. Kuna muda ilikuwa ni kwamba sasa hivi anawaza kwanza nini usimtafute. Anakuwa ananiambia kwamba sasa hivi yupo free, hana muda, ametulia, hana kazi anayofanya. Kwa hivyo mtafute. Kwa kana nipa mipango yote, mipango yote. Mwisho wa siku nikamtongoza nini, lakini mwisho wa siku likuja likatokea lilikuwa balaa nzito, lakini sio kama ile la Sekela. Kwa hivyo moja kwa moja kuna namna hawa marafiki ambao tunao basi wanaweza kukusababishia au kukuweka katika sehemu ambayo unakuwa upo kwenye majanga, huku mwisho wa siku anakuwa anakung'ata na kupuliza, yani anakuwa anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Sasa hili ndio swala ambalo kwa upande wa Vai kwa sasa anakutana nalo, kwa sababu Sekela pamoja na Mwanji ni kitu kimoja. Kwa hivyo moja kwa moja hapo lazima kazi ipo, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo hasa kwa huyo ambaye ni Vai, yeye alikuwa amepata wazo la kwenda polisi kwenda kushtaki. Sasa issue ni kwamba akisema aende polisi, issue inawezekana ni nzito sana na mambo anaweza kama amejitekea matatizo makubwa, kwa sababu masuala ya ubakaji kidogo yanakuwa ni mazito sana, na huwa wanachukulia kama moja ya kitu ambacho kiufupi huwa hakina masiala. Kwa hivyo hapo mwamba akajitafutia matatizo makubwa sana, lakini Sekela hili swala hawezi akalifumbia macho, kwa sababu lazima aweze kupambana, aweze kuhakikisha rafiki yake pia anakuwa katika mazingira ambayo kiufupi hasa huwa panamzungumzia Mr. Mwanji hawezi kudhurika kabisa. Sasa tukiachana hao, pia tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa mambo yalivyo kolea kolea, hasa kwa upande mzima wa ile familia kwa sasa hivi pale wapangaji. Sasa pale bana Mima pamoja na Kipepeo hawa wamekuwa ni watu ambao kiufupi wanachukua wao wanaume zao na ni mwendo ule ule wanakwenda polini zao wanafanya mambo yao. Sasa kumbe jamaa ule bodaboda kama tunaofahamu ni mzee wa kupiga mambo. Kama unavyojua ni mmoja kati ya watu ambao walideti pamoja na Violet. Aliweza kumpa mimba Violet na Vai akaenda kuitoa ile mimba.
Kitu ambacho kilikuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa mambo yuko hapo na mambo ni mazito kwa sasa hivi kwa sababu wamepanga alafu kisha wanazidi kufanya maajabu kama ulivyoona. Kwa hivyo ipo siku tu siri itakuja kuvuja, mambo yatakuwa mambo ni moto. Sasa tumeweza kumuona pia Latifa akiwa na babake na Vai. Yule ndio babake na Vai. Kwa wale ambao hawafahamu, yule mzee ambaye alikuwa na Latifa pale, yule ni babake na Vai. Kwa hivyo lakini yupo mama yake na Vai pia ambaye tunamfahamu siku nyingi sana. Anaitwa, mimi nampenda kumuita mama yangu, anaitwa Cheli Lukinga. Kelly Lukinga, mmoja kati ya waigizaji mahiri sana na anafanya vizuri kinoma noma. Kwa upande wangu binafsi namkubali sana na amekuwa akitendea kazi vizuri kweli sana, na moja kati ya kitu ambacho pia na huwa nakipenda ni sauti yake, hasa kipindi hicho ambapo alikuwa akifanya kazi pale Azam TV katika hizi tamthilia mbali za kina Ottoman za nini za kina kipindi hicho ilikuwa Ertugrul alikuwa anatupia sauti zake pale. Kwa hiyo nilikuwa namkubali kinoma noma. Sasa tukiachana hao ni kwamba amekuwa akifanya vizuri pia katika tamthilia ya Dunia. Tuje katika upande mzima wa namna ambavyo kwa sasa mambo yanavyokwenda pia kwa upande mzima wa Sekela. Tukiachana hao pia Sekela kwa sasa amekuwa ni mnafiki sana na amekuwa akimpoza mpoza Vai, lakini huku akimsema maneno. Tukiachana hayo, tuje katika sini ya mwisho kabisa. Ni kipindi ambacho Mr. Manyanya kwanza kabisa anakumbuka vitu vingi sana, matukio yake karibia mwanzo mwisho anafanya flashback, anakumbuka baadhi ya vitu, lakini muda huo huo ndio muda ambao anatoka anaitwa pale. Lakini cha ajabu ni kwamba anaona majamaa ambao kiufupi, anaona kama vile ni wajeda fulani hivi au ni watu wa mambo ya upelelezi hivi. Kwa hivyo kashtuka sana, kitu ambacho sio kabisa. Wale majamaa wapo kitofauti kabisa hapo na issue zingine kabisa, lakini hiyo imemshtua kinoma noma Mr. Manyanya. Ama hakika hili ni balaa zito. Basi huu ni uchambuzi, lakini kitu cha kuambia tu kwamba Mr. Manyanya yupo salama na halitotokea balo lolote, wale hawahusiani kabisa. Niseme sina ziada, tukutane na saa nyingine. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huu ulikuwa ni uchambuzi ambapo nimekuwa nikikufahamisha kile kijacho na kile kilichopita, tukijaribu kuvichakata kwa pamoja kuweza kuona mambo yatakwendaje. Basi hii ni Bongo Movie Network, asante kwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa Mr. Manyanya kachanganyikiwa kinoma noma, kwa sababu ni wakati ambao alikuwa akifikiria vitu vingi sana, hususa katika upande wa namna ambavyo maisha aliyopitia vitu vingi kweli kweli. Kwa hivyo baada ya pale basi hali imekuwa ni tete kinoma, kwa sababu kaona majamaa ambao wamevalia kinamna fulani hivi kama vile wapelelezi. Kwa hivyo hali hiyo imeweza kumsababishia aweze kuchanganyikiwa sana. Sasa hii inakwenda kuibua hisia nzito sana, kwa sababu ni jambo ambalo hakulitegemea, lakini kitu cha kipekee ni kwamba ni tofauti kabisa na anavyofikiria. Hawa majamaa wamekuja tu kama kutafuta dili za kuweza kuhakikisha wanafanya harakati zao, lakini haihusiani kabisa na Manyanya na ishu yake, kwa sababu Manyanya ishu yake tunajua kabisa kwamba Kathe mwenyewe tayari ameshafika kutupwa kule jela. Lakini kwa hivyo habari njema ambazo tunazotegemea zitakuja ni za kumwambia Mr. Manyanya kwamba aidha Kathe ndio mtuhumiwa ambaye amehusika kwenye zile issue na nini. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho tunachokusubiria. Lakini Mr. Manyanya kwa upande wa namna ambavyo yeye anavyofikiria basi ni tofauti kabisa, kwa sababu yeye anawazwa aidha anakuja kukamatwa, kitu ambacho sio kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, ikiwa ni mara yako kwanza kabisa kuweza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, pia hakikisha unakuwa na sisi hasa kuweza kufahamu kile kinachojiri, hasa kuungana sisi, lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, hasa au ukitufahamisha kwa upande wako binafsi namna gani mambo yanavyokwenda. Lakini pia mimi hapa kazi yangu ni kuweza kufahamisha kile kinachojiri, hasa tukipitia uchambuzi kwa kina. Basi tuweze kuanza moja kwa moja, hasa tukiangazia uchambuzi kwa kina juu ya mambo mengi sana ambao yaliyojiri. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze sasa. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Sekela ambaye ni rafiki yake wa karibu kabisa na Violet. Akamfanyia mpango Mwanji. Mwisho wa siku Mwanji kapiga vitu kwa nguvu kweli kweli. Kwa hivyo kiufupi hilo swala limeweza kumuumiza Violet. Sasa Sekela yeye anajua ukweli wote, na hii ipo kwenye marafiki. Unaweza kuwa na rafiki hivyo na hivyo. Kwa mfano mimi ni miongoni pia mwa watu ambao kidogo ni muda mrefu sana ambaye niliwahi kuwa na rafiki mmoja hivi wa kike ambaye alinipa namba za rafiki yake hasa niweze kumtongoza. Kwa hiyo akana nisetia mipango na niambia kila kitu kwamba sasa hivi ametoka, sasa hivi kaja. Kuna muda ilikuwa ni kwamba sasa hivi anawaza kwanza nini usimtafute. Anakuwa ananiambia kwamba sasa hivi yupo free, hana muda, ametulia, hana kazi anayofanya. Kwa hivyo mtafute. Kwa kana nipa mipango yote, mipango yote. Mwisho wa siku nikamtongoza nini, lakini mwisho wa siku likuja likatokea lilikuwa balaa nzito, lakini sio kama ile la Sekela. Kwa hivyo moja kwa moja kuna namna hawa marafiki ambao tunao basi wanaweza kukusababishia au kukuweka katika sehemu ambayo unakuwa upo kwenye majanga, huku mwisho wa siku anakuwa anakung'ata na kupuliza, yani anakuwa anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Sasa hili ndio swala ambalo kwa upande wa Vai kwa sasa anakutana nalo, kwa sababu Sekela pamoja na Mwanji ni kitu kimoja. Kwa hivyo moja kwa moja hapo lazima kazi ipo, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo hasa kwa huyo ambaye ni Vai, yeye alikuwa amepata wazo la kwenda polisi kwenda kushtaki. Sasa issue ni kwamba akisema aende polisi, issue inawezekana ni nzito sana na mambo anaweza kama amejitekea matatizo makubwa, kwa sababu masuala ya ubakaji kidogo yanakuwa ni mazito sana, na huwa wanachukulia kama moja ya kitu ambacho kiufupi huwa hakina masiala. Kwa hivyo hapo mwamba akajitafutia matatizo makubwa sana, lakini Sekela hili swala hawezi akalifumbia macho, kwa sababu lazima aweze kupambana, aweze kuhakikisha rafiki yake pia anakuwa katika mazingira ambayo kiufupi hasa huyu hapa namzungumzia Mr. Mwanji hawezi kudhurika kabisa. Sasa tukiachana hao, pia tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa mambo yalivyo kolea kolea, hasa kwa upande mzima wa ile familia kwa sasa hivi pale wapangaji. Sasa pale bana Mima pamoja na Kipepeo hawa wamekuwa ni watu ambao kiufupi wanachukua wao wanaume zao na ni mwendo ule ule wanakwenda polini zao wanafanya mambo yao. Sasa kumbe jamaa ule bodaboda kama tunaofahamu ni mzee wa kupiga mambo. Kama unavyojua ni mmoja kati ya watu ambao walideti pamoja na Violet, aliweza kumpa mimba Violet na Vai akaenda kuitoa ile mimba, kitu ambacho kilikuwa ni balaa zito kinomanoma. Sasa mambo yuko hapo na mambo ni mazito kwa sasa hivi kwa sababu wamepanga alafu kisha wanazidi kufanya maajabu kama unavyoona. Kwa hivyo ipo siku tu siri itakuja kuvuja na itakuwa mambo ni moto.
Sasa tumeweza kumuona pia Latifa akiwa na babake na Vai. Yule ndio babake na Vai. Kwa wale ambao hawafahamu, yule mzee ambaye alikuwa na Latifa pale, yule ni babake na Vai. Kwa hivyo lakini yupo mamake na Vai pia ambaye tunamfahamu siku nyingi sana. Anaitwa, mimi nampenda kumuita mama yangu, anaitwa Cheli Lukinga. Kelly Lukinga, mmoja kati ya waigizaji mahiri sana na anafanya vizuri kinoma noma. Kwa upande wangu binafsi namkubali sana na amekuwa akitendea kazi vizuri kweli sana, na moja kati ya kitu ambacho pia na huwa nakipenda ni sauti yake, hasa kipindi hicho ambapo alikuwa akifanya kazi pale Azam TV katika hizi tamthilia mbali za kina Ottoman za nini za kina kipindi hicho ilikuwa Ertugrul alikuwa anatupia sauti zake pale. Kwa hiyo nilikuwa namkubali kinoma noma. Sasa tukiachana hao ni kwamba amekuwa akifanya vizuri pia katika tamthilia ya Dunia. Tuje katika upande mzima wa namna ambavyo kwa sasa mambo yanavyokwenda pia kwa upande mzima wa Sekela. Tukiachana hao pia Sekela kwa sasa amekuwa ni mnafiki sana na amekuwa akimpoza mpoza Vai, lakini huku akimsema maneno. Tukiachana hayo tuje katika sini ya mwisho kabisa. Ni kipindi ambacho Mr. Manyanya kwanza kabisa anakumbuka vitu vingi sana, matukio yake karibia mwanzo mwisho anafanya flashback, anakumbuka baadhi ya vitu, lakini muda huo huo ndio muda ambao anatoka anaitwa pale. Lakini cha ajabu ni kwamba anaona majamaa ambao kiufupi anaona kama vile ni wajeda fulani hivi au ni watu wa mambo ya upelelezi hivi. Kwa hivyo kashtuka sana, kitu ambacho sio kabisa. Wale majamaa wapo kitofauti kabisa, hapo na issue zingine kabisa, lakini hiyo imemshtua kinoma noma Mr. Manyanya. Ama hakika hili ni balaa zito. Basi huu ni uchambuzi, lakini kitu cha kuambia tu kwamba Mr. Manyanya yupo salama na halitotokea baya lolote, wale hawahusiani kabisa. Niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huu ulikuwa ni uchambuzi ambapo nimekuwa nikikufahamisha kile kijacho na kile kilichopita, tukijaribu kuvichakata kwa pamoja kuweza kuona mambo yatakwendaje. Basi hii ni Bongo Movie Network, asante kwa na mimi. Sasa Mr. Manyanya kachanganyikiwa kinoma noma kwa sababu ni wakati ambao alikuwa akifikiria vitu vingi sana, hususan katika upande wa namna ambavyo maisha aliyopitia vitu vingi kweli kweli. Kwa hivyo baada ya pale basi hali imekuwa ni tete kinoma kwa sababu kaona majamaa ambao wamevalia kinamna fulani hivi kama vile wapelelezi. Kwa hivyo hali hiyo imeweza kumsababishia aweze kuchanganyikiwa sana. Sasa hii inakwenda kuibua hisia nzito sana kwa sababu ni jambo ambalo hakulitegemea, lakini kitu cha kipekee ni kwamba ni tofauti kabisa na anavyofikiria. Hawa majamaa wamekuja tu kama kutafuta dili za kuweza kuhakikisha wanafanya harakati zao, lakini haihusiani kabisa na Manyanya na ishu yake, kwa sababu Manyanya ishu yake tunajua kabisa kwamba Kathe mwenyewe tayari ameshafika kutupwa kule jela. Lakini kwa hivyo habari njema ambazo tunazotegemea zitakuja ni za kumwambia Mr. Manyanya kwamba aidha Kathe ndo mtuhumiwa ambaye amehusika kwenye zile issue na nini. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho tunachokusubiria. Lakini Mr. Manyanya kwa upande wa namna ambavyo yeye anavyofikiria basi ni tofauti kabisa, kwa sababu yeye anawazwa aidha anakuja kukamatwa, kitu ambacho sio kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kabisa kuweza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, pia hakikisha unakuwa na sisi hasa kuweza kufahamu kile kinachojiri, hasa kuungana nasi, lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, hasa au ukitufahamisha kwa upande wako binafsi namna gani mambo yanavyokwenda. Lakini pia mimi hapa kazi yangu ni kuweza kufahamisha kile kinachojiri, hasa tukipitia uchambuzi kwa kina. Basi tuweze kuanza moja kwa moja, hasa tukiangazia uchambuzi kwa kina juu ya mambo mengi sana ambao yaliyojiri. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze sasa. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Sekela ambaye ni rafiki yake wa karibu kabisa na Violet. Akamfanyia mpango Mwanji. Mwisho wa siku Mwanji kapiga vitu kwa nguvu kweli kweli. Kwa hivyo kiufupi hilo swala limeweza kumuumiza Violet. Sasa Sekela yeye anajua ukweli wote, na hii ipo kwenye marafiki. Unaweza kuwa na rafiki hivyo na hivyo. Kwa mfano mimi ni miongoni pia mwa watu ambao kidogo ni muda mrefu sana ambaye niliwahi kuwa na rafiki mmoja hivi wa kike ambaye alinipa namba za rafiki yake hasa niweze kumtongoza. Kwa hiyo akana nisetia mipango, ananiambia kila kitu kwamba sasa hivi ametoka, sasa hivi kaja. Kuna muda ilikuwa ni kwamba sasa hivi anawaza kwanza nini usimtafute. Anakuwa ananiambia kwamba sasa hivi yupo free,